Toka Tanzania,
Sehemu za Mwanza.
Mwanza. Ulitoka saa ngapi?
Toka jana,
Jana saa ngapi?
toka muda wa ilikuwa kitu kama saa 3.
Saa 3. Ulisema unaenda Kisii. Mlikuwa wangapi?
Nikuja peke yangu.
Peke yako. Wataka nini?
Nataka nyota zote.
Ha?
Nataka nyota zote.
Nyota zote.
Sina chochote vyenye unaniona. Kwa hivi nje tu. Bure.
Hauna ndoa.
Sina chochote kinachosemwa, sina. Ni box ambao unaweza kulipata hapo, limekufa, liko tupu. Sina kitu. Kwa nimefika mbali.
Unaitwa nani?
Amina.
Amina.
Yes.
Kuna mambo yako ndani yako natamani yatoke alafu ufunguliwe.
Mengi ndio maana nikayafupisha. Mwanzo nikianza na ndoa, nilioleka kitambo, miaka ya nyuma, kazaa, nikabahatika kuzaa watoto 4. Lakini baadaye yule bwana ndo hivyo akaniruka. Unasema ni nyota. Enzi zile tulikuwa tujui nyota. Nikajikuta pia mimi ile nyota imenirusha, manake sikuwa nayo. Nikajitoa, yule aliyesababisha nikamwachia. Roho safi. Sasa hivi naweza nikasema ilikuwa roho safi.
Mwenzako aliingia, ukamwachia, ukatoka.
Yeah. Kamwachia. Katoka.
Watoto wangapi?
Nikamwachia watoto 4, pia yeye alikuwa na 4, akaongeza 2. Hao wakawa 10.
10.
Mimi nami nilivyojitoa nikakaa nje miaka mingi.
Ukazaa wangapi?
Kama 10 hivyo tena.
Ukazaa wangapi?
Nikazaa 2. Baadaye yule alikuwa amenichukua hapa nyuma, nikapata sasa hii nyota yenu hii ikinenwa. Nikafunguka akili, Ni linasema ni la ukweli. Watu wanafanya ushuhuda kama hivi, wanasema oh, mimi oh, sijui kulikuwa na bibi, nikaenda kwa ndoa yangu akaachilia, nikajitosa na mimi nikasema naenda kwa ile ndoa yangu sasa. Si nimeona nuru, kaenda. Lakini tangu niende nikapita kwake, sikuona haya, nikaenda mpaka kwake juu nilikuwa najua pale yuko. Nikifika pale nikamwambia mimi naenda kwa nyumba yangu. Juu sasa alikuwa hata ameacha wale watoto kule kwao, anaishi kwingine na bibi. Bibi anaishi na watoto wangu, wangu wanaishi kwa kina bwana peke yao. Nikamwambia mimi narudi kwa nyumba yangu, na nikaamini huyo Mungu kama yeye ameniregesha atakuja. Nimekaa sasa mwaka mzima peke yangu. Yule bwana hatoi chochote. Yule bwana harudi kwa nyumba, hajakuja.
Hii boma uko peke yako.
Niko peke yangu kwao.
Yule alitoka. Yule alitoka.
Yuko naye kule huko mjini wako Mombasa.
Wapi? Wewe uko nyumbani.
Mimi niko nyumbani na watoto.
Ehe.
Mwaka sasa niko peke yangu.
Watoto wangapi?
Anasemaga watoto 4, ongeza na 2 wangu ni 6. Sasa wao yeye hayuko.
Uko kwa kina bwana. Yeye ametoka. Ako na huyo mpango.
Ako mnaita mkando wa mpango wa kando.
Mpango wa kando huko mjini.
Sasa mimi nimeongea ongea na yeye sana. Nikafikiria huyu Mungu kama enda amenileta hapa, ile iliyokuwa ikisema ni nyota yangu. Mbona sasa hakuji na hatoi chochote kwa watoto?
Nataka nikupe hiyo nyota ifukuze yule bibi wa pili na bwana atoke kule na rudi kwako akupende.
Yeah. Hiyo ndo nimekujia. Na kama ilikuwa imekosa, unajua nimekaa hapa nasema hiyo kitu nikikosa naenda na mimi kutafuta bwana.
Huyo Mungu atafanya miujiza mbele mbele. Lakini umenitamkia umekuja. Haleluya, Yesu ni Bwana. Najua imekuja hiyo. Imekuja. Ndugu, nimekufuatilia. Ukiniona nimekuja hapa nimekufuatilia. Nilikuwa namfuatilia yule babako yule. Lakini kule nikaona mbali. Huwa napenda kumwachia, lakini wakati mwingine nachokora na kupata wewe, nasema ngoja nikusikize wewe. Kama una mafunzo kama yake, najua. Nasikia unaitwa mwanae. Nikikufuatilia wewe tena ni ndugu yake. Ngoja niangalie. Nikachunguza ile kitu, naona ni wale wale. Kasoro tu ni mwili, lakini wale wale. Kasema acha niende, kama ni nyota naifuata mimi mwenyewe. Sitaki kupokea kwa TV, nimechoka kupotea kwa TV. Pasta, nashukuru, najua ishakuja hiyo. Nilikuwa nimechoka, sikudanganyi, nilikuwa nimefika mwisho. Nimechoka. Nikijua neno la ukweli unasema kwamba nikienda kuoleka kwingine bado mambo ni yale yale, vizuri sana najua. Lakini sasa nafikiria niende nikapoteze tu wakati, nikiangalia nimekuwa mama, niko na mjukuu sasa hivi unavyoniona hapa, mtoto wangu nimempata amezalishwa pale nyumbani, amezalishwa. Najuta mtoto wangu, nataka kama mimi, nataka wanangu waishi maisha mazuri, mimi nami napitia maisha. Pastor, hata kwetu nyumbani at least naomba unikomboe. Ndugu zangu wanateseka, mama yangu anateseka. Hiyo talaka pasta ipo kwetu. Nimefika mahali nimesema kwani mimi Mungu anijui? Anioni mimi si mbegu ya Mungu. Nasikia kuna mbegu za Mungu, wengine sio. Oh yes.
Siku moja niliteseka kwa huduma sana. Nikaambia Mungu naenda Kisii mara ya mwisho, ikinishinda nitarudi nitakula dhambi rasmi. Nilisema Mungu moja, nilisema huduma ya Kisii ikinishinda nitarudi kwa ulimwengu, nitakula raha. Nilipofika mwisho nikatamka hayo maneno, ndio Mungu akanipenda akaniinua katika huduma. Vile ulivyotamka, ninafukuza yule mwanamke mbio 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 mbio.
Amen. Na iwe hivyo kabisa.
Kitambo ibada isha, washakosana.
Haleluya. Ajue Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Ulikuwa Arusha,
Mwanza.
Mwanza. Naomba nikutamukie kitu kabla hujafika Mwanza.
Haleluya. Yes.
Wale waachane, wasilale usiku, wakose usingizi, wakose amani, wapigane, ndoa yako ipone.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Haleluya. Amen. Amen. Asante Yesu.
All the way from Arusha, from Mwanza, haurudi bila ndoa.
Yes. Nashukuru.
Hii mamako yuko na babako?
Baba alifariki, mama ndo yuko.
Baba alifariki,
Tumebaki na mama.
mama anaishi single mother. Ndoa yako ndio hii inaenda.
Hivyo.
Msichana wako amezaa, ako nyumbani na mtoto, haoni ndoa.
Hivyo. Damu inafuatwa. Yes.
Damu inafuata damu.
Inafuatwa.
Leo navunja hiyo madhabahu, tunaivunja hapa.
Ash katika. Hallelujah.
Urudi na ndoa na amani na furaha.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen. Asante Yesu.
Utafunguliwa kwa lazima, kwa lazima, kwa lazima.
Hallelujah. Amen.
Sema yes, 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 yes.
Amen.